Leo natamani nizungumze jambo moja sana ambalo ni sensitive. Ninawaomba sana wanawake, mabinti, ninaomba sana tujadili jambo hili. Jamani, usipokee pesa kama huyo mtu huna malengo naye. Usipokee pesa ya mwanaume kama huyo mtu huna malengo naye. Jamani, hizo pesa zinatesa. Zinatesa. Unajikuta kuna baadhi ya vitu haviendi katika maisha yako, kuna mambo hayafanyiki katika maisha yako, unakuja kugundua. Yaani kama umepata hiyo neema ya kuja kugundua, ndio utakuja kugundua baadaye. Lakini usipogundua utakuta tu vitu vinaenda tofauti tofauti, kwa sababu yule mtu anapotoa pesa ana tabia ya kuisemesha, ana tabia ya kuiambia pesa. Inapokuja kwenye mikono yako, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakamatwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinashikiliwa. Sijui unanielewa? Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo vinashikwa, vinakamatwa. So usishike pesa ya mtu kama hauna malengo naye. Usichukue pesa tu, oh, mimi namkomoa bwana, kaamua mwenyewe kutoa, kaamua kufanyaje. No, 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 no. My dear, usichukue pesa ya mwanaume kama hauna malengo naye. Oh, mimi ni danga langu huyo, nitachukua, mimi nitaolewa na mtu mwingine. Machozi ya huyo mtu kama aliweka nia na malengo, my dear, hata kama utaolewa, utaolewa kwenye ndoa ambayo iko hivi. Yaani huwezi kuolewa na ndoa ambayo iko imenyoka hata ina amani. Yaani ni muda wote utakuwa hivi, kwa sababu atakuwa ananungunika muda wote, muda wote. Huwezi jua kwanza hiyo hela kaipataje, kwa jasho gani, kwa mapambano gani, still mpaka hapo amepata, mpaka ameweza kukupa wewe. Who are you? Ameacha kumpa mama yake mzazi, ndugu zake, watu, ameinvest kwako, ina maana kuna something ambacho anataka, kuna kitu ambacho anakifikiria. Maybe amesha kupropose kabisa kwamba anakupenda. Na kuna wengine hawawezi kuongea, midomo mizito, wanatumia vitendo like money. Anatoa pesa ili umuelewe. Wewe huyo sio kakako, sio babako, sio shangazi yako, sio mjomba wako, sio nani. Unachukua tu, mimi si amejileta, si amefanyaje? Lazima ujue kusoma alama za nyakati. Aya, imeshakupa hizo hela, amekupa. Mwisho wa siku umechukua, umejenga nyumba, umefanya nini, umefanya kitu cha maana. Hata kama utajenga, hata kama utafanyaje, hiyo ni karma, itarudi kwako tu. Kama sio kwako basi kwa kizazi chako. Kuna watoto ambao watateseka, watapitia hivyo vitu. Kwa hiyo usitake kutesa kizazi hicho kinachokuja na kinachokuja kwa sababu ya tamaa zako za muda mfupi, ya vitu vya muda mfupi. Tuamke tukafanye kazi. Kazi zipo nyingi, shughuli zipo nyingi. Amka kafanye kazi right now. Kuna watu mnalala mpaka mnalala tena. Amka kafanye kazi jamani. Tuamke tukafanye kazi mchaka mchaka. Super Mama TZ ndo langu jina.